Tuendelee kutizama mzozo wa Israeli na Palestina. Je, Marekani imekuwa ikilinda Israeli na kuifanya kutoogopa kufanya lolote? Serikali ya Israeli imeapa kulipa kisasi kwa shambulio la kushtukiza la kundi la wanamgambo wa Hamas ambalo ni baya zaidi katika historia ya miongo ya hivi karibuni. Tayari mashambulizi dhidi ya ukanda wa Gaza ambao upo chini ya utawala wa Hamas yamechachamaa, wakati baadhi ya mataifa yakitaka vita vikomeshwe. Marekani chini ya Rais Joe Biden imekuwa mstari wa mbele kuitetea Israeli na imeahidi kuipa msaada wa aina yoyote katika makabiliano yao mapya dhidi ya Hamas. Wengi wamekuwa wakijiuliza mbona Marekani haijachukua msimamo mkali ili kuifanya Israeli ikomeshe mashambulizi yake na kuleta utulivu Gaza. Lakini hatua hiyo sio ngeni, kwani Marekani tangia miaka nyuma imekuwa ikiitetea Israeli kwa hali na mali. Lakini je, mbona Marekani huilinda na kuitetea Israeli kwa njia hiyo? Katika mzozo wa sasa, Rais wa Marekani Joe Biden ameendelea kushikilia kauli ambayo marais wa tangu wa jadi wa Marekani wamekuwa wakiitoa kwamba Israeli ina haki ya kujilinda. Lakini msimamo huo hautambui kwamba Israeli ina jeshi na utawala unaodhibiti nchi na sehemu za Wapalestina, ili hali Wapalestina wana nguvu kama hizo za kujilinda. Majibu yapo katika sababu hizi sita. 1. Uhusiano wa karibu wa marais wa Marekani na Israeli. Uhusiano kati ya Marekani na Israeli ulianza kitambo, enzi za rais wa zamani Harry Truman, ambaye alikuwa kiongozi wa kwanza duniani kuitambua Israeli kama nchi huru mwaka 1948. Truman alikuwa na uhusiano wa karibu na pia mshirika wa kibiashara wa Edward Jacobson, ambaye alichangia pakubwa kuisaidia Israeli itambuliwe na Marekani. Tangu Israeli ijipe uthabiti wa kijeshi kupitia ushindi wake wa vita mwaka 1967 dhidi ya nchi za Kiarabu kama vile Misri, Syria na Jordan na kuchukua udhibiti wa ardhi kubwa za nchi hizo pamoja na Palestine, Marekani iliboresha kabisa uhusiano wake na nchi hiyo na kuanza kuipa misaada ya kila aina. 2. Misaada ya kifedha na kijeshi kwa Israeli. Israeli imekuwa ikipewa misaada ya kifedha na Marekani kwa muda mrefu, na hilo limekuwa likifanyika tangia vita vya pili vya dunia. Kwa mfano, mnamo mwaka 2016, Rais wa Marekani wakati huo Barack Obama alisaini mkataba wa ulinzi wa dola bilioni 386 kuisaidia Israeli pamoja na ufadhili wa miaka 10 wa mfumo wao wa kulinda dhidi ya makombora ya Iron Dome. Licha ya kuwa Israeli ni nchi yenye uwezo wa kiuchumi, wengi hushangaa mbona Marekani inawapa misaada mikubwa kama huo wa ulinzi. Tayari teknolojia ya Israeli imestawi vizuri sana katika sekta zote, lakini inazidi kupata usaidizi wa kila aina kutoka kwa Marekani. 3. Maoni ya umma. Maoni ya raia wengi nchini Marekani yamekuwa ya kupendelea Israeli, na hilo ni kwa sababu ya huduma za kampuni za kuboresha uhusiano wa Israeli na umma. Israeli pia imeweza kupata huruma kutoka kwa Marekani kutoka kwa visa kama shambulizi la Munich mwaka 1972 ambapo wanaspoti 11 wa Israeli waliuawa na makundi ya Kipalestina, na tukio kama la kutekwa kwa Waisraeli katika uwanja wa ndege wa Entebbe nchini Uganda mwaka 1976. Hata hivyo, kulingana na kura mbalimbali za maoni kutoka kwa kampuni ya Gallup, Wamarekani pia wameanza kuwahurumia Wapalestina na kufahamu mateso wanayopitia chini ya utawala wa kijeshi wa Israeli. Idadi ya raia ambao bado wanaiunga mkono Israeli hata hivyo bado ni kubwa. 4. Mashirika yenye ushawishi. Kuna mashirika mbalimbali nchini Marekani ambayo hutetea maslahi ya Israeli kwa kila njia, na mojawapo ya kundi hilo ni American Israel Public Affairs Committee. Wanachama kundi hilo wanaripotiwa kuwa na ushawishi mkubwa sana hata kisiasa, na hupata na kupokea kila aina misaada kwa Wayahudi wa Kimarekani na makanisa ya Kievangelist. AIPAC huandaa mkutano wa kila mwaka jijini Washington ambao washiriki zaidi ya 20,000 huhudhuria, na hata wanasiasa wa Marekani hujitokeza katika mikutano yake, wakiwemo marais. Rais wa sasa Joe Biden na rais wa zamani Donald Trump wamewahi kwenda katika mikutano, na waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu ni mgeni wa kila mwaka katika kongamano hilo. 5. Ufadhili wa kisiasa. Makundi yanayounga mkono maslahi ya Israeli kutoa mamilioni kwa wagombea wa kisiasa nchini Marekani. Wakati wa kampeni ya 2020, vikundi vinavyounga mkono Israeli vilitoa dola milioni 30.95 na asilimia 63 ikaenda kwa Demokrati, nayo asilimia 36 kwa wanachama wa Republican. Hiyo ni karibu mara mbili ya walivyotoa wakati wa kampeni ya 2016 kulingana na OpenSecret.org. Wanasiasa wengi katika bunge la Marekani kutoka vyama vya Demokrati na Republican wanaiunga mkono Israeli.
Spika wa Baraza la Wawakilishi Nancy Pelosi, kiongozi walio wengi katika bunge Steny Hoyer na kiongozi walio wengi katika baraza la Senate Chuck Schumer, wote wa Demokrati, wana rekodi ndefu za kuunga mkono Israeli na wanaweza kuhesabiwa kutoa msaada mkubwa wa haki ya Israeli ya kujilinda wakati wa mizozo. Sita, kuitambua Jerusalem kama mji mkuu wa Wayahudi. Hatua ya Marekani chini ya utawala wa rais wa zamani Donald Trump kuitambua Jerusalem kama mji mkuu wa Israeli iliwakera sana Wapalestina waliochukulia hatua hiyo kama ushahidi wa wazi kuhusu msimamo wa Marekani kuhusu mateso waliokuwa wanapitia chini ya Israeli. Mji wa Jerusalem ni muhimu kama makundi yote mawili yanayozozana na Marekani kujitokeza kusema kwamba mji huo ni wa Israeli ni ishara iliyokuwa ya wazi kwamba Israeli walikuwa na mshirika mkubwa sana katika upande wao kwenye mzozo kati yao na Wapalestina. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Lakini unajua nini kuhusu kikosi cha Marekani cha Delta kilichotumwa Israeli? Msemaji wa Pentagon Patrick Ryder amesema kuwa vikosi maalum vya Marekani vinavyohusika na kuwakomboa mateka vimewasili Israeli. Ryder ameongeza kuwa na kutumwa kwa shehena ya ndege za Marekani mashariki mwa Mediterania ni ujumbe wa kuzuia Hezbollah na Iran kutoingilia vita, akibainisha kuwa ndege hizo zina uwezo wa kijasusi, ufuatiliaji na kushambulia. Amesema Washington itaziacha ndege za kivita za F-35 katika eneo hilo na itaongeza ndege za F-16 na F-15 ili kuifanya Marekani kuwa na machaguo kadhaa. Kikosi cha Delta ni kitengo maalum cha jeshi la Marekani kinachoshughulikia miongoni mwa kazi nyingi ni operesheni za kuwakomboa mateka na operesheni za kupambana na magaidi. Kitengo hiki kilianzishwa mwaka 1977 na Kanali Charlie Beckwith ambaye aliona haja ya kuwa na kikosi maalum cha mashambulizi ndani ya jeshi baada ya kufanya kazi na kikosi cha anga cha Uingereza katika miaka 1970 kama sehemu ya kubadilishana uzoefu wa kijeshi kati ya Washington na London. Delta inahusika kupambana na makundi ya kigaidi, upelelezi wa kimkakati na maandalizi ya uendeshaji wa vita, lakini pia inashiriki katika shughuli za uokoaji wa mateka na misheni ya siri na CIA. Katika kitabu kuhusu Delta Force, Sean Naylor, mwandishi wa jarida la Army Times, anasema kuna takriban askari 1000 wa Delta Force. Kulingana na tovuti ya American Special Ops, masharti ya kujiandikisha ni kwamba waombaji lazima wawe na umri wa angalau miaka 21, wawe wanajeshi waliohitimu na wawe na historia safi na nidhamu. Sasa ni kujuze operesheni maarufu za Delta. Mojawapo ya operesheni mashuhuri ambayo kikosi cha Delta kilishiriki mwanzoni mwa kuanzishwa kwake mwaka 1980 wakati wa jaribio la kuwaokoa mateka wa Kimarekani walioshikiliwa huko Teheran, Iran. Ingawa operesheni hiyo ilielezwa kufeli kutokana na hitilafu ya mitambo ya anga na kusababisha vifo vya Wamarekani 8, ilizingatiwa kuwa ni lipo la kujifunza kwa ajili ya operesheni zijazo. Kwa mujibu wa tovuti ya Insider, Julai 1983, Delta Force ilishiriki kuwakomboa misionari watano wa Magharibi, ikiwa ni pamoja na raia wawili wa Marekani waliokuwa wakishikiliwa mateka na watu wenye silaha kutoka kusini mwa Sudan. Pia ilishiriki kwenye Operation Desert Storm kuikomboa Kuwait baada ya uvamizi wa Iraq mwaka 1991. Mwaka 1993 Delta ilifanya Operation Mogadishu, Somalia. Ilifanya Operation Mogadishu, Somalia kwa lengo la kumkamata kiongozi wa jeshi la taifa la Somalia, Jenerali Mohamed Farah Aidid, lakini ilipata pigo kubwa baada ya wapiganaji wake 18 kuuawa na wengine 73 kujeruhiwa. Kitengo hicho pia kilishiriki kwenye uvamizi wa Afghanistan mwaka 2001 na Iraq kati ya 2003 na 2011 na kutekeleza operesheni maarufu ya Red Dawn ya kumkamata hayati rais wa Iraq Saddam Hussein. Kulingana na tovuti ya jeshi, kuna operesheni nyingine maarufu ambazo ilishiriki kama vile kuondoshwa kwa wafanyakazi wa ubalozi wa Marekani nchini Libya wakati wa shambulio la Benghazi la 2012, kukamatwa kwa mfanyabiashara dawa za kulevya Mexico Joaquin El Chapo Guzman na uvamizi nchini Syria ambao ulisababisha kuuawa kwa kiongozi wa ISIS Abu Bakri al-Baghdadi. Rais wa Marekani Joe Biden anasema analaani mauaji ya raia wa Israeli yaliyofanywa na Hamas ni kitendo kiovu kabisa na kuahidi uungaji mkono kamili kwa Marekani kwa Israeli wakati ikijibu mapigo ya Hamas. Shukran kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.